Narudia hii kwa faida ya wale ambao ni mara ya kwanza kuja kwenye semina hii. Nikasema tunajifunza juu ya somo linalosema niijue tafsiri ya ndoto mbaya inayenifadhaisha moyo wangu. Haleluya. Na nikauliza jambo la kwanza, ndoto ni nini? Tukajibu tukasema ya kwamba ni njia mojawapo ya Mungu kuzungumza na mtu, au ni njia mojawapo ya Mungu hutumia kuzungumza na mtu au na watu, si ndio kanisa eh? Na nikasema pia ndoto ni njia mojawapo ya Mungu kuleta ujumbe kwa muhusika, kuleta taarifa kwa muhusika, na muhusika huyo ni mwanadamu, si ndio kanisa la Mungu? Na nikasema pia ndoto pia ni mlango, ni mlango, ni mlango, ni mlango wa shetani kupitisha wa kwake cha kwake ndani ya muhusika. Ni mlango. Ndoto ni mlango wa shetani kupitisha cha kwake cha uharibifu ndani ya muhusika. Tunaelewana kanisa? Na nikasema kile kitabu cha Ayubu 33 kwa faida wale ambao hawakuwepo jana, hawakuwepo juzi. Ayubu 33 mstari ule wa 14 hadi 10 na ngapi? 15. Ayubu, tusome hiyo Ayubu kwa sauti. Ayubu 33:14 15. Kwa kuwa Mungu hunena mara ndio.
Naam, hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali. Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uwajiliapo watu katika usingizi kitandani.
Usingizi kwa ajili yako watu.
Katika usingizi kitandani.
Sema kwa kuwa Mungu hunena mara ngapi? Kinachofuata aliitika akasema naam. Haleluya. Naam, hata mara ya pili ajapokuwa mtu ajali katika nini? Ndoto. Sema ndoto. Katika maono ya usiku, usingizi wa ajili yako watu katika usingizi kitandani. Listen, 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 listen. Mwambie mwenzako listen. Hajakuelewa, mwambie listen. Ya kiki ni ngo. Mwambie msikilize. Ndoto na maono ni vitu viwili tofauti. You see? Say yes. Kuningo sema eh. Ndoto na maono ni vitu viwili tofauti. Maono ni ile unaonyeshwa ukiwa unatembea, ukiwa unakaa, ukiwa unasimama. Lakini ndoto ni ile unaota ukiwa umesleep, wakichaka umelala. Sawa? Hiyo inaitwa nini? Ndoto. Kwa hiyo kama kuna maono utofautishe, uweze kuwa na difference kati ya ndoto na maono. Maana mtu mwingine anaweza akakuchanganyia. Na mtu mmoja akawa ananiambia, mtumishi, nikamwambia ndio, mimi nimeota naogelea. Nikamwambia umeota au ni maono? Anasema kwani kuna maono na ndoto? Na hizi vitu vinawachanganya watu wengi sana. Kwa hiyo akafikiri kwamba ndoto ndio hiyo hiyo maono. Kumbe hakuna. Ndoto ni kitu kingine, maono ni kitu kingine. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo anasema kwamba maono, vision, kuna dreams na kuna vision. Kuna maono na kuna ndoto. Haleluya. So uwe makini wakati unaota utofautishe ile ndoto, na wakati ni maono ujue kwamba ile ni nini? Ni maono. Sema ni maono. Amen. Kwa nini nasema hivi? Si rahisi sana Mungu awape vijana ndoto. Si rahisi sana Mungu awape vijana ndoto. Ila ni rahisi sana Mungu awape kina babu aote ndoto. Najua hujaelewa. Unaweza kuwa umesikia. Nasema hivi, sio rahisi sana Mungu awape vijana ndoto. Ila ni rahisi sana Mungu awape vijana maono. Tunaelewana? Kwa nini? Ni kwa sababu watu ambao umri imeenda sana sio rahisi wawe na maono, ila ni rahisi wawe na ndoto. Halo. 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 Ni kwa sababu gani? Akili yao haichaji.
Reason. Lazima kila ndoto inayokuja inakuja kwa sababu ya shughuli nyingi. Tulisoma Mhubiri 5:3. Inasemaje? Mhubiri 5:3. Mhubiri 5:3. Kila ndoto inayokuja kina sababu. Hakuna ndoto unayoota isiyokuwa na sababu. Na wewe unayetazama kwenye YouTube, usikilize hicho kitakusaidia. Acha upuuzaji wa kupuuzia ndoto kwamba ni ile ya kwangu naotaka, hakuna cha kwako. Sema amina. Kwa hiyo kila ndoto inakuja kwa sababu ya sababu nyingi. Mhubiri anasemaje? Sura ya 5. Mhubiri sura ya 5 mstari wa 3. 1 2 go.
Kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi,
Wow,
na sauti ya mpumbavu kwa njia ya wingi wa maneno.
Repeat another again.
Kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi, na sauti ya mpumbavu kwa njia ya wingi wa maneno.
Kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi, na sauti ya mpumbavu. Biblia imetumia hekima, akasema mpumbavu, yani ni mtu ambao anajidai anajua wakati hajui. Mjuaji. Wewe mwenzako acha kujifanya mjuaji, maana yupo anayejua kuliko wewe, ambao ni Mungu aliye hai. Mwambie mwenzako naogopa nani? Haleluya. Kwa hiyo mpumbavu maana yake ni mjuaji, yeye anajua kila kitu. Na siku zote mjuaji hana jipya. Siku zote mtu anayejua, mimi ni mwombaji kitambo, kitambo wewe umekuwa mlima Kilimanjaro. Mimi maombi, hakuna mwambia wewe siajui, hakuna kongamano ambao siendaje wewe. Sema mtu ana proud namna hiyo, anajiinua namna hiyo, maana yake ni sawa na sehemu ya chai ambayo ikioshwa, mwanafunzi akitoka shuleni anajua chai ipo, anakimbilia mama njaa, anatoka tu pale mama njaa, inafungua sehemu ya chai inasema hapana, huyu mama naye. Kwa hiyo watu wanayejiinua kwamba wanajua na hawajui ni sawa na sehemu ya nini? Ya chai. Mtu anayetaka kujifunza hapaswi ajione amefika, anapaswa anyenyekee, awe mwanafunzi wa Yesu ili apate vitu vipya katika jina la Yesu. Haleluya. Na siku zote mtu anayenyenyekea ndio huwa mtu ana vitu vingi sana vipya vinavyotokana na Mungu aliye hai. Amen. Amen. Na mtu mmoja akaniambia, hivi wewe hata Pentekoste sio sana. Akaniambia, wewe si Pentekoste? Nikamwambia wa Yesu. Nikaishia hapo. Akasema tuongee ukweli. Nikamwambia unataka tuongee ukweli ama kweli? Maana mimi sina ukweli, mimi nina kweli. Hawajaelewa. Wangapi wanasemaga ukweli? Nyosha basi. Wangapi wanasemaga ukweli? Nyosha basi na wewe Yesu akuone. Maana hiyo hali. Wangapi wanasemaga ukweli? Okay. Moja, mbili, tuko wangapi? Wawili. Wangapi wanasemaga kweli? Kweli, I'm not ukweli. Kweli. Mbona mnyoshi sasa? Ah. Ya wewe unasema kweli. Nawe? Yesu makofi kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Kweli ndio iko sahihi, lakini ukweli ina uongo uongo ndani. Ukweli na kuapia. Kuombea wewe. Ukweli na kuambia. Yaani ule mama ni mchawi. Ukweli. Maana yake hapo kwenye ukweli kuna na uongo uongo hapo. Halo. Wewe mwenzangu usiniambie tena ukweli. Niambie kweli. Yesu hajasema nitaweka huru ukweli kweli. No, amesema nitaweka huru kweli kweli. Sema amina. Haleluya. Haleluya. Yaani nikikutana na mtu anayeniambia ukweli, naziba sikio, naweka earphone, natembea mbele yake. Barikiwe sana imani. Ni maombi ya kukuombea. Ombi la kwanza tu.
Mungu asikuaishe mbinguni mapema, uendelee kukaa mpaka ufanikiwe. Alafu ombi la pili, Mungu akupe neema upate hama, uhamishe maadui zako wakae kando na wewe kwa jina la Yesu. Amen. Sasa wewe unawazawaza kufa kufa tu, na ndio maana unawahi mapema. Mwambie mwenzako usiwahi mapema, usikimbie majukumu ya familia na kanisani. Haleluya. Jana tulijifunza kwenye pointi inayosema mauti ni nini kwa njia ya ndoto kibibilia. Tukasema namba 1, mauti ni adhabu. Nilikupa andiko jana na nikasema mauti ni matokeo ya aina ya chakula unayelisha kwenye ndoto. Nilikupa andiko na nikasema cha tatu, mauti ni sheria. Nilikupa andiko kabisa. Na nikasema cha nne cha mwisho, mauti ni agano. Halo. Na nilikupa maandiko mengi ambao yalikusaidia, si ndio? Si ndio? Nataka leo tuangalie vitu vidogo hapa, alafu niruhusu maswali kwa mtu ambao ana ndoto yake aliyoota, aulize, nimpatie tafsiri yake na jibu na cha kufanya. Sema amen. Haleluya. Hapa sio polisi, kwa hiyo unaruhusiwa kuongea. Sema amen. Hapa sio mahakamani, ni nyumba ya Mungu iliyobeba haki yako. Sema amina. Haleluya. Okay, leo tunaanzia hapa. Ukiota ndoto unaogelea baharini, nini maana yake? Ukiota ndoto unaogelea baharini, maana yake ni nini? Andika vizuri na usikilize vizuri. Ukiota ndoto unaogelea baharini, maana yake ni nini? Ukiota ndoto unaogelea baharini, maana yake ni nini? Na huko umekosa amani. Yaani unaota ndoto umeogelea kwenye bahari au kwenye mto na umekosa amani, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kilichoko ndani yako kinachukuliwa na mafuriko, ili ubaki empty, ili ubaki mtupu. Ukiota ndoto unaogelea baharini, maana yake ulichokibeba kinachukuliwa na mafuriko aina ya maji. Halo, umesikia maana yake kwamba ukiota ndoto uko baharini, maana yake kinachukuliwa kilichoko ndani yako. Kilichoko, najua nikisema kilichoko kuna watu waelewe. Kilichoko ndani yako maana yake kusudi. Kusudi Mungu aliliweka ndani yako. Nikutana na mtu mmoja akasema, nimeota naogelea baharini na yeye yuko mjini. Akasema naogelea baharini kule kijijini kwetu. Nikamwambia kijijini wenu ni wapi? Akasema Upareni. Nikasema okay, kuna bahari huko? Akasema hakuna. Kuna mto? Akasema hakuna. Akasemaje? Akasema niko sehemu tambarare tu, lakini nimeota naogelea kijijini na yeye yuko mjini. Nikamuuliza ulikuwa kwenye mazingira gani? Akasema nilikuwa kwenye mazingira ya kufadhaika baada ya kuota hiyo ndoto. Kufadhaika maana yake kukosa amani. Maana yake anajulishwa na Mungu kwamba ndoto hii ulioota imetokana na shetani moja kwa moja, kimetokana na nani? Na shetani. Kwa hiyo alipoota kwamba anaogelea, maana yake ni kwamba ni kile kusudi Mungu aliweka ndani yake la utumishi, la kuwa mtu bora, la kuwa binti mwenye fahari, kinachukuliwa na adui. Halo? Unataka andiko? Andiko ni Mhubiri sura ya kwanza, Mhubiri sura ya kwanza mstari wa 7. Mhubiri sura ya kwanza mstari wa 7. Anasema mito yote huingia baharini, mito yote huingia baharini, walakini bahari haijai huko Iendako mito ndiko irudiko tena. Hiyo ni Mhubiri sura ya kwanza mstari wa 7. Inazungumza kwa habari ya ndoto kuhusu mito na bahari. Nilikuwa usharika wa Lemara mwezi uliopita, ambao juzi nao waliposikia niko sokoni wani, mwinjilisti akasikia kama kuchanganyikiwa kiroho, akasema jamani, wao sokoni wani wamekupa nini? Nikamwambia wamembariki moyo wa Mungu. Akasema inabidi uwe unakuja huku kwetu asubuhi, alafu jioni uende sokoni wani. Nikamwambia huenda Mungu akinipa kibali nitarudi Lemara jioni, alafu nikiwa na nguvu naanza asubuhi sokoni wani. Kwa wale walimaji wa sangari wanaelewa kwamba lazima upambane na sangari asubuhi, sio jioni wala sio mchana. Kwa hiyo lazima na mimi nianze kupambana na zangari ya uchawi na ushirikina na uganga na ombea hapa sokoni wana asubuhi, ili watu wafanikiwe katika jina la Yesu. So baadaye mtu mmoja akasema, nimeota mtumishi, ndio niko kwenye mto, ndio yule mtu amefanikiwa kuwa na mapacha wawili, anapita katikati ya mto, anashikilia pacha moja mkononi, lakini pacha mwingine akakuta mimi ndio nashikilia kwenye ndoto, namshikilia pacha mwingine na mume wake namshikilia, na wavusha wote kwenye mto. Alafu baadaye alipoota nimetokea namshikilia mume wake mkono kumvusha kwenye mto na ule pacha wake, na yeye yuko na pacha mwingine mgongoni. Alivyoota nimetokea kwenye ndoto, alifurahi akasema, Yesu asante kwa kunishindia. Nini maana hiyo ndoto? Maana yake Mungu alimwambia huyu mtu amefanyika daraja la kukuvusha mahali ulivyokwama. Wakati nafundisha hili somo, ghafla mtu akasema, mtumishi, nimeota. Mwambie mwenzako aliota. Akasema aliota mchungaji wake amefariki, alafu akainuka kwenye ndoto akashangilia, akasema asante Yesu, bora amefariki. Alafu akasema nimeambulia kwenye kushangilia amefariki. Nikamwambia so ikawaje? Kwa hiyo ikawaje? Akasema nikanyanyuka kwenye ndoto. Asubuhi siku hiyo ilikuwa ni Jumapili. Anaamka asubuhi, anaenda kanisani akathibitishe mazishi ni lini. Akathibitishe kanisani mazishi ni lini. Alipoenda pale kanisani, hatua ya kwanza anamkuta mchungaji hajafa, anashika mic madhabahuni. Sikia kilichotokea hapo. Nasema amen, hujajua. Alipomkuta anashika mic, yule mtu akasema ndo nini hii? Hivi jamaa alijafa. Yaani anajiambia nafsi yake, ili jamaa bado alijafa. Sasa wakati anasema hivyo, nafsi yake inamjaji, inamhukumu. Kumbuka Mungu alimpa ujumbe. Kuna kufa kiroho, kuna kufa kimwili. Yule mtu aliyeonyeshwa kwenye ndoto hakuwa anakufa kimwili, alikuwa anakufa kiroho. Noningo, mmesikia? Kwa hiyo Mungu alikuwa anamsemesha, anamwambia kuna ile neema ya wito ndani ya huyu mbeba kusudi kimepungua au kimekufa. Kwa hiyo baadaye akaniambia sasa nitafanya nini mtumishi? Amerudi nyumbani kwake, amepiga magoti analia, kwa sababu Roho Mtakatifu ameshamjilia kwamba hapa halo, hautafaidi wito ya huu mlezi wa kiroho, ya huu mchungaji wa kiroho, ila utafaidi kola. Wa kiroho ameelewa kitu hapo. Nasema hivi, Roho Mtakatifu akamwambia, ombea hii madhabahu, muombee huyu mchungaji, kwa sababu kile kilichoko ndani yake kinashambuliwa na vita. Itafika mahali mtakuwa mna enjoy tu kola, lakini ile neema ya wito ya kuitwa mchungaji kimeshaondoka. Kilichotokea ni hicho hicho.
Kwa sababu imefika mahali akisikia mtu anaomba kanisani, mchungaji hataki. Anasema mnapiga kelele, kanisa letu haliruhusu muombe. Jumapili naruhusiwa kuingia kanisani. Wito limeondoka, wanaitoi kola, wanafaidi kola. Hapo tu sharikani na Kosani Sakina hao. Mmoja akaniambia nimeota nimekaa kwenye mabenchi ya mbele, alafu tuko kwenye mazishi ya kiongozi kanisani mkubwa, sitatamka. Akasema ghafla nilipokaa wakajitokeza wakuu wa jimbo wamevaa mavazi meusi. Ghafla kwenye ndoto hakuona aliyofariki ni nani. Maana yake Mungu alikuwa anawajulisha msiba ya nguzo inayetegemewa kanisani. Alafu baadaye ule mtu akaniambia, niliamka kwenye ndoto nikakemea, nikasema shindwa, mchungaji unataka kunibaka. Mmesikia hiyo? Akakemea kwenye ndoto, shindwa, unataka kunibaka. Kumbe Mungu alimletea sura akamwambia, huyu mtumishi kuna vita anayepambana naye kwenye ulimwengu wa roho, hasa kwenye eneo la familia yake. Muombe, mbebe, muinue. Yeye anakemea. Mwambie mwenzangu mshamba wa kiroho. Maana yake angekuwa na neema ya maarifa angemwombea, alafu ile msiba isingetokea. Na kweli baada ya wiki moja alifariki yule yule mtu pale pale kanisani. Alafu wakati watu wanaomboleza, yule mtu yeye ameshazimia pale, kwa sababu nafsi yake inamhukumu kwamba ungemwombea huyu kiongozi, hii msiba isingetokea. Kuna watu Mungu anasema naye kuhusu taifa, kuhusu familia, kuhusu watu muhimu kwenye kanisa, lakini wanafikiri wao ndio wanajisemesha wenyewe. Sasa kuanzia leo anza kuamka kwa kila ambacho Mungu anakusemesha nao. Sema basi amina. Ona umekuwa hapo umetemwa. Halo. Sababu Mungu ana tabia kunena na mtu. Mungu hana tabia kunyamaza bila kunena na mtu. Lazima anene na mtu. Sema amina. Na sio kwenye kanisa, sio kwenye taasisi, hata kwenye familia. Mungu anaweza akazungumza nayo kwa njia ya ndoto kwa habari ya mtu muhimu kwenye familia. Alafu naamka yule mtu. Kwanza juzi mbele tulikuwa kwenye darasa la maombi na watoto wangu wa kiroho. Nikashangaa wakati nafundisha, nikasema kuna mtu hapa ameota Mungu amemuonya kwenye ndoto kuhusu uchumi ya mtu anayemtegemea. Alafu Mungu alipomuonya kwamba uchumi wa huyu mtu kinashuka, na ikishuka kuna watu wataumia kwenye familia, maana huyu mtu alikuwa tegemezi, huyu mtu alikuwa ni msaada kwenye familia. Na kuna watu wakati mwingine unaweza ukaonyeshwa hata mtu ambao ni tegemezi kwenye kanisa, ndio anasaidia kanisa, michango ikisemekana yeye ndiye anashughulika. Wakati mwingine unaweza ukaota ukaletewa picha amefariki, maana yake kifo cha huyo mtu kiko karibu. Na Mungu akikujulisha, amka, ombea lango la huyo mtu, mauti isimpate. Sema amina. Ghafla wakati nafundisha kwenye darasa hapo Mererani, mtu mmoja akasema, sasa bwana, kweli nimeomba na mume wangu, tulikuwa tuna magari zaidi ya 10, lakini sasa hivi hatuna hata moja. Na kabla hawajauza yale magari, aliota ndoto uchumi ya ule mtu imeporomoka, alafu hakujua cha kufanya. And then by the way, baadaye ilifika mahali baada ya yale magari kuisha, ndio ule mtu anakumbuka, mbona niliotaka hichi kitu. Halo, halo, halo. Mwambie mwenzako usipuuzie kila unachokiota, kina maana yake. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna mtu mmoja sehemu moja, ilikuwa ni mkoa mmoja, mara nyingi akawa anaota mume wake amekatokatwa na mapanga. Mara ya kwanza akaamka akamwambia, dadi, nimeota hichi. Akamwambia ni ndoto tu. Si Najua mimi mbaba nilivyokuwa mgumu, sio wa baba, mimi mbaba. Sababu nikisema wa baba utachukulia picha nyingine. Mimi mbaba nilivyokuwa mgumu kuelewa. Kwa hiyo akaota akamwambia ni ndoto tu. Akamwambia lakini nimekosa amani mume wangu. Akamwambia ni ndoto. Akaota mara ya pili. Ameletwa nyumbani, yuko kwenye jeneza. Akamwambia ni ndoto yako. Ametoka kwenye ndoto tu, ni ndoto yako. Kaota mara ya tatu. Akamwambia wewe mwanamke, ukiota ndoto yako usinishirikishe tena. Mwambie mwenzako. Akaamka asubuhi, akawasha gari. Alipowasha gari, ametembea tu zaidi ya kama kilomita 20, ajali. Kaletwa vile vile mke wake alivyoota. Manake Mungu alimjulisha, na ule baba angekuwa na hekima ya kiungu angemsikiliza mke wake, wangeomba hiyo mauti isingemkuta. Na katika watu ambao ni Mungu sana na kuwa mwepesi kuwashirikisha watu ni wanawake. Mwepesi sana Mungu kuwashirikisha mambo ni wanawake. Na katika watu ambao ni rahisi sana kusahau mapema ni wanawake. Na katika watu ambao ni nyota wa mafanikio ni wanawake. Apataye mke kabla hujapata, maana yake hakuna chema. Sufurahi basi ili usizeeke mapema. Haleluya. Maana yake ni nyota. Mababa mpo. Maana yake ni nyota. Ukimgusa mwanamke umegusa CRDB, na ukimtukana umemtukana Yesu. Ngoja nijaribu namna hii. Kuna ndugu yangu, rafiki yangu wa upande mwingine, nikifanya hivi si unajiongeza tu. Sema amina. Akanyanyuka, alikuwa anafanya kazi kwenye kampuni fulani hapa Arusha, sitatamka. Sasa alipoamka akamwambia mke wake, wewe mbwa, bado hujaniandalia hiyo maji mpaka sasa hivi. Mke wake akamwambia, wewe baba, mbona umeniita mbwa na maji nimeshapeleka bafuni? Sema na siendi tena kuoga, naenda kazini. Ameenda kazini, kazi ikawa kazi. Alipofika akaambiwa tumeshakufuta kazi. Kwa nini? Umekorofisha CRDB. Si ucheke basi, usizeeke mapema. Haleluya. Umekorofisha nini? CRDB. Mbaba watu najua alichokifanya, huwa naenda naye milimani Kijenge kwa sababu ni mtoto wangu wa kiroho. Lakini kumbuka ni mtu wa upande mwingine kabisa. Anafanya kazi ofisi ya pale National House pale serikalini. Naenda naye kabisa, akaniambia baba, naomba uwe baba wangu wa kiroho. Nikamwambia sasa si uokoke basi. Akasema pole pole kwanza basi. Najua ingekuwa ni wewe ungemharakisha. Haleluya. Kwa hiyo alichokifanya akarudi pale ofisini. Aliporudi pale akamwambia mke wangu nimefukuzwa. Akamwambia hujafukuzwa, njoo nyumbani. Alipofika nyumbani mke wake akanipigia akaniambia mume wangu amerudishwa kazini. Nikamwambia ni sahihi kwa sababu amekorofisha CRDB asubuhi. Mke sasa naye haeleweki, akasema CRDB ni nini mtumishi? Nikamwambia si wewe hapo. Akasema ulikuwepo. Akasema Mungu alikuwepo. Akasema mtumishi, kweli wewe mchawi. Ulijuaje kwamba tumekorofishana kweli? Nikamwambia sasa kuanzia muda huu mpe simu. Nikamwambia baba shikamoo. Akasema marahaba baba, Mungu asifiwe. Nikamwambia amina. Nikamwambia mbusu CRDB yako alafu uende kazini. Akasema ni hiyo tu. Nikamwambia ni hiyo, alafu la pili mkumbatie, alafu toka washa gari nenda kazini. Alifanya hivyo. Alipofanya hivyo mke wake akamwambia nenda, mume wangu umeshafanikiwa. Akati anapita getini, anapigiwa simu, anaambiwa mbona huonekani ofisini? Akasema mbona mliniambia tulikufuta kazi? Akasema aliyokuambia ni nani? Sasa aliyokuambia kuanzia leo utakuwa bosi wake. Waliofutwa kazi kwenye ulimwengu wa roho, Bwana akufanye bosi katika jina la Yesu Kristo. Wanayepambana na wewe, Bwana akufanye kuwa bosi.
Wao. Bwana akuinua kufanya kwa bosi wao. Sema amina, haleluya. Kwa hiyo baba, mimi nawaomba jamani, tusiwakorofishe hawa wananchi. Sema amina, haleluya. Ukiona amekukorofisha, nenda supermarket ya Mianzini, nunua apple, mpelekee. Akitafuna tu hii apple tamu tamu, kesho mtu anasema sirudii tena. Sema haleluya, haleluya, amen. Mwambie mwenzako ushtuke, kumekucha. Haleluya. Wengine hawajanielewa. Fungua Methali 31 mstari wa 10 hadi 14. Methali 31 mstari wa 10 hadi 14. Neno la Mungu nasema, mke mwema ni nani awezaye kumwona? Maana kima chake chapita kima cha marijani, moyo wake, moyo wa mumewe humwamini. Mwambie mwenzako, unaamini waka kweli? Asikudanganye. Hapo wenyewe alipo jamaa liking'oa sasa hivi nanga hajui serial namba ya benki. Ukiota ndoto umenyolewa nywele, maana yake ni nini? Ukiota ndoto umenyolewa nywele, maana yake ni nini? Nitamaliza hiyo, alafu nitauliza maswali, alafu tutaingia kwenye maombi. Ukiota ndoto umenyolewa nywele, maana yake ni nini? Halo, umeshaandika? Ukiota ndoto umenyolewa nywele, maana yake ni nini? Maana yake ni mizimu ya kwenu inakushambulia kwenye ulimwengu wa roho kutokana na ulichokibeba ndani yako. Narudia, ukiota ndoto umenyolewa nywele yako ya kichwani kwako, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ni mizimu ya upande ulikozaliwa au upande ya mume wako alikozaliwa ndio inashambulia ulichokibeba ndani yako. Kanisa, tunaelewana? Haleluya. Inashambulia ulichokibeba ndani yako. Mtu mmoja wakati nafanya kazi kwenye ofisi fulani redio, baada ya kama miaka miwili zilizopita, akaja ofisini akasema, mwalimu hajasalimia, asubuhi tu amerauka. Mwambie mwenzako amerauka, yaani ameamka mapema, alafu anakimbia ananiambia, mwalimu, kwa nini nimeota nimenyolewa nywele zangu ninayesuka kwa gharama kubwa 100,000 kila wiki, na ikawa kweli nimenyolewa, nimekuwa na kipara. Nikamwambia salimia basi kwanza. Halo, kimeuma kweli, hata kama ingekuwa ni wewe ingekuuma. Kila mwisho wa wiki unasuka msuko, twende ibadani, twende kanisani, alafu naota umenyolewa, alafu ikawa kweli kweli. Alikuja analia, kwa nini nimenyolewa? Ikatokea kweli nimenyolewa, si unaona kipara, si unaona kipara. Sasa nikamwambia si ukamuulize mume wako sasa. Halo. Kumbe maana yake ni kwamba ni mizimu ya upande alikoolewa yeye na upande mume wake alikotoka na upande ambao yeye ametoka, inapambana na alichokibeba ndani. Na baadaye kweli hizo nywele hakuna, ana kipara. Ukuta amesuka msuko, twende ibadani na twende mjini. Halo. So unajua ukisuka msuko twende ibadani, hutaki hata uambiwe nenda kalime shambani. Nasema mimi siwezagi wote kulima kwa sababu umesuka msuko twende mjini au twende ibadani. Halo. Kwa ikabidi nikaanza kupambana na mizimu iliyopambana na kuchukua ufahamu wake. Lakini jambo la pili pia ni kwamba unapoota ndoto Umenyolewa nywele, ufahamu wako inashambuliwa, akili yako inashambuliwa, akili yako inashambuliwa, akili yako inashambuliwa na mizimu, akili yako inashambuliwa. So unapoota hiyo ndoto, inabidi uamke na kuanza kuomba na kujitenganisha na kila roho ya mizimu inayepambana na wewe kwenye ulimwengu wa roho. Sema amina. Haleluya. Okay, nauliza swali. Wangapi wanaotaka ndoto kama hii? Unaota umenyolewa nywele? Okay, sawa. Shusha. Zako, lakini leo utatoka katika jina la Yesu. Utatoka katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Utatoka katika jina la Yesu. Utatolewa katika jina la Yesu. Haijalishi unaota huko makaburini, leo nakutoa kwa kupitia nguvu ya neno la Mungu katika jina la Yesu. Haijalishi unaota unakimbizwa na wanyama, leo malaika atakutenganisha na hiyo wanyama. Haijalishi unaongea na watu ambao wameshakufa, leo Bwana atakutenganisha na hiyo mizimu. Haijalishi unaota umekanyaga kinyesi, leo Bwana atakutenganisha na hiyo roho ya aibu katika jina la Yesu. Piga kelele, sema amina kama umenielewa.
Amen.
Ukiota umekanyaga kinyesi maana yake ni nini? Sasa inabidi niongee lugha ya mtaani ili wengine hawaelewi. Ukiota umekanyaga kinyesi maana yake ni nini? Nasema ukiota umekanyaga mavi maana yake ni nini? Unajua wengine ukisema kinyesi ukitumia lugha ya hekima hawaelewi. Kwa inabidi tu ufunguke na ufungukake ili tusiache njia panda aibu. Sema amen. Haleluya. Maana yake ni kwamba kuna roho ya aibu ya kukuchafua kwenye ulimwengu wa roho, mahali unakofanyia kazi au mahali ulikoolewa au mahali unakosali.
Umesikia kanisa?
Maana yake ni kwamba kuna roho ya kukuchafua mahali ulikoolewa, mahali unakosali, mahali ulikoajiriwa ofisini. Halo? Halo? Mmoja akaniambia nimeota nimepakwa kabisa kinyesi kwenye paji la uso wangu, alafu nikaamka asubuhi nikajipapasa papasa namna hii, nikakuta uchafu uchafu, kila nikinusa kwenye mkono inanuka kinyesi kabisa. Subiri baada ya 1 week, ameenda kazini, ameshatupiwa pepo la kukataliwa, anaambiwa hauna kazi tena, rudi nyumbani. Halo, sema kwa jina la Yesu, hiyo roho najitenganisha naye, hiyo ndoto mbaya najitenganisha naye kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Hebu jitenganishe na hiyo roho ya aibu, hiyo roho ya kuchafuliwa, hiyo roho ya kuchafuliwa kwenye ulimwengu wa roho. Omba, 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 jitenganishe, jitenganishe, jitenganishe hiyo roho ya kuchafuliwa, ya kuchafuliwa, ya kuchafuliwa kwenye ulimwengu wa roho. Jitenganishe na hiyo roho, jitenganishe na hiyo roho, jitenganishe na hiyo roho. Tuna dakika 5 ya kuomba haya maombi mara moja. Jitenganishe na hiyo roho, hiyo roho ya kuchafuliwa, hiyo roho ya kuchafuliwa, hiyo roho ya kuchafuliwa, hiyo roho ya kuchafuliwa. Jitenganishe na hiyo roho ya kuchafuliwa, jitenganishe na hiyo roho ya kuchafuliwa kwenye ulimwengu wa roho. Jitenganishe na hiyo roho kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Omba maanisha, omba maanisha, tembea, tembea kila mahali, tembea, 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 omba. Sema najitenganisha na kila roho, najitenganisha, najitenganisha na kila roho. Omba, tembea, tembea, omba kwa sauti, omba kwa sauti. Jitenganishe na roho ya kuchafuliwa. Mbali na wewe. Jitenganishe na hiyo roho, jitenganishe na hiyo roho, jitenganishe na hiyo. Tembea haraka, tembea haraka, nakuita, njoo, njoo, njoo haraka, njoo haraka, njoo haraka, njoo haraka, njoo haraka, njoo haraka. Funga tu macho yako, inua mikono juu zaidi. Namwona mmoja ametupiwa majini 12, 12 ya kukataliwa, majini 12. Popote ulipo, popote ulipo, nakuita, nakuita, Kwenye paji la uso wake. Nao watu wako wawili, mkono wangu wa kulia. Wakati mmoja, kwa wakati mmoja, kwa wakati mmoja, kwa wakati mmoja. Na huyo mtu ni nabii wa familia, na huyo mtu ni nabii wa familia. Haya, kimbia haraka, haya, njoo haraka. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naondosha, naondosha, naondosha kila giza iliyonichafua, iliyonichafua, iliyonichafua kwenye ndoto. Sema ondoka, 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 ondoka. Giza iliyonichafua kwenye ulimwengu wa roho, sema fire, fire, fire. Toweka, toweka. Hebu fukuza hilo giza, fukuza hilo giza, fukuza hilo giza likuachie, fukuza hilo giza. Rapapapapapapa. Naona mtu anafunguliwa pale pale, mkono wa kulia kwa yule mwanamke, kwa yule mwanamke. Haya, malaika, mlete yule mwanamke, mlete yule mwanamke, kimbiza mwingine hapa, mlete mwingine pale, leta malaika, leta malaika, leta malaika, ondoa hilo giza, ondoa hilo giza, ondoa hilo giza, linaondoka, linaondoka hilo giza, kileta hapa mbele, mlete huyo mama, mlete huyo mama, mlete huyo mama, hilo giza linaondoka, hilo giza linaondoka, linaondoka, huyo hapo, huyo hapo, liondoke hilo giza, hilo giza liondoke, liondoke hilo giza, lifukuze hilo giza, yule pale kule mwisho kule amesha tayari, hilo giza, hilo giza, naiondosha, naiondosha, naiondosha kwa damu ya Yesu, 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 naiondosha hilo giza, naiondosha hilo giza, naiondosha hilo giza, saidia watu, naiondosha hilo giza, naiondosha hilo giza, naiondosha hilo giza, hilo giza, kamata, amekamata nyota yake, nyota yake, nyota yake, nyota yake, nyota yake. Ondosha hilo giza, achia nyota yake, achia nyota yake, hali ya hewa imebadilika, achia nyota yake, hilo giza limwachie, hilo giza liondoke, hilo giza liondoke, hilo giza nene, hilo giza linamwachia, linamwachia huyo mwanamke, linamwachia mwanamke, hilo giza nene, hilo kamata nyota yake, hiyo nyota yake, fire, nakamata hiyo nyota, narejesha hiyo nyota, narejesha hiyo nyota, hiyo nyota yake, narejesha leo, narejesha leo, narejesha leo, narejesha leo. Kwa damu ya Yesu, naondosha hilo giza. Toa hilo giza, iachie maisha yake, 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 iachie maisha yake. Fire! Fire! Moto! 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 Achia nyota yake, achia nyota yake, kamata.
Narudisha leo.
Yesu, kwa jina la Yesu, achia kibali chako. Chochote cha adui kinachonitesa kwenye ndoto kiondoke, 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 kiondoke. Wakati nasema kiondoke, naomba wote endelea kuja mbele. Wakati naendelea kuondosha cha adui, wote uje mbele, weke mstari hapo. Rabababababa saka retetetetetetebosaka. Hiyo nyota yake naita leo, naita leo, naita leo. Ondosha, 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 baba, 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 baba. Ondosha cha adui, ondosha cha adui, ondosha cha adui kilichokutesa, kilichokukamata, sema naondosha. Huyu hapa aliovaa kofia ya njano, naona nyota yake iko makaburi.
Adonai, Adonai, we Shaddai, oh Elohim. There is no other God like you, Adonai.